Mimi naitwa Deogratias Matembo. Hawa watoto in fact ni kwamba muda wao wa kukaa wenyewe mimi nafikiri hii miezi 8 niliyotaja, kwa sababu hapa mama alionekana kwa muda wa miezi 2, lakini sio full time. Unaona, sio full time. Yaani anaweza kaonekana mchana, usiku hayupo. Anaweza kaonekana usiku, mchana hayupo. Ukimuuliza anasema mimi nina kazi ya zamu. Anaweza kakaa siku 3 asionekane. Unaona? Kwa hiyo kusema full time kwamba hawajaonekana ni karibu miezi 7 sasa au 6. Hiyo ndio miezi ambayo yani hawapo wapo kabisa. Baba ndio I don't know. Yani I don't remember lini. Juzi ndio nimekuja kumuona baba huyo. Afadhali mama kidogo anakuja mara moja anaondoka, lakini baba yeye nilimuona siku moja tu wakati nimemuomba advice kwamba hawa vijana walikuwa wanakaa humu ndani, lakini kwa bahati mbaya huyu mlemavu alikuwa anajinyea mara nyingi sana. Akiamka anakuja na kunya kunya tu hapa ukumbini. Wapangaji wakaanza kulalamika kwamba mazingira hayaridhishi, kwa sababu sisi tunapika vyakula alafu huyu mtoto anakuja na kunya kunya ovyo. Sasa siku hiyo kwa bahati nzuri baba yule akatokea. Unaona, unamsikia tu siku akifika anagonga dirishani. Wende, Karimu, Karimu, unajua amekuja. Alipoingia tu na mimi nikamgongea. Baba, nakuhitaji. Kwamba hitaji langu watoto wako na washifti kutoka hapa ndani waende chumba cha nje, kwa sababu hapa ndani wapangaji wanalalamika kutokana na hali ilivyo. Akasema, bwana, nashukuru sana, nashukuru. Kweli siku iliyofuatia mimi nikashifti nikawapeleka huko. Ndio ikawa sasa nimejisumu. Anapoingia simjui, anapotoka simjui. Utasikia tu wapangaji ambao wanaamka mapema kwenda viwandani. Baba fulani leo tumemwona bwana. Alikuja yeye, alikuja. Mbona hata kusalimia salimii inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo kuwashiftia watoto kuwapeleka huko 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 chumba cha uani ni kama nimejiloga yani.
Mazingira yao ya kuishi wanaishije, hasa katika kupata huduma zao muhimu ikiwemo chakula, lakini pia hata shule pia.
Shule waendi wote.
Tuanzie kwenye chakula, upatikana.
Kwenye chakula ndio hicho ninasema wanarusha kwa Tigo Pesa kwa kile wanachokuwa nacho mkononi. Kama wana 1500, wana 2000 ambacho hakikidhi. Wale watoto wanakuwa ni wa kuhangaika tu, kwa sababu wale watoto wenyewe inaonekana wana budget kwamba hii shilingi 2000 tulizoletewa, je, mpaka jioni tutakulaje? Wana budget wenyewe, lakini mchana kutwa kwa kweli
Na saa nyingine watumi kabisa kwa wiki au majirani.
Kwa hiyo wanakuwa wanahangaika tu, wanahangaika. Sisi wenyewe, mimi mwenyewe kwa kweli nafadhaika kama mzazi. Inanitia uchungu.
Babu sema
Inanitia uchungu.
na ile kipato cha mtu anakula na jirani, anasaidiwa na majirani.
Inanitia uchungu. Taonekana vibaya.
Yaani saa ingine inapita free.
Hawana ratiba. Hawana ratiba. Sasa inanitia uchungu.
Okay.
Naitwa Rehema Juma, ni mkazi wa Msamvu B kwa Mzee Matembo, ni mpangaji wake. Naishi na hawa watoto, yaani watoto hawa wana mazingira magumu kiasi kwamba mpaka yaani hata watu wengine wanashindwa hata kuelewa. Hawa watoto wamekimbiwa na wazazi wao kwa mwenye nyumba.
Yaani kwa jinsi hawa watoto wanavyoishi, wanaishi mazingira magumu sana sana sana. Watoto wote hawasomi, hapa tunao. Watoto wanaishi yani katika mazingira magumu, kula kwa shida. Kula yao yani kula kwao wenyewe inakuwa shida, mpaka majirani saa ingine wakipika wanawaita wanakula. Mmoja wapo hata mimi hapa nikipika, kuna yule mtoto mlemavu anachukua chombo chake analeta anakula. Yani kinachotuumiza sio zaidi watoto kuto kusoma, inaleta changamoto kubwa sana. Watoto wote watano hawasomi. Yule wa kwanza yule ndo yani anapata mtihani kubeba mzigo wa watoto wote.
Hapa kwa hili tatizo mimi ninavyolifahamu, yani tatizo nimeligundua mwaka jana mwezi wa 12. Kuna changamoto nyingi sana ambazo hawa watoto wanapitia. Kipindi hicho mama mtu alikuwepo kuwepo, yani anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Basi unashangaa siku mbili tatu unamuona yule mtoto mlemavu yule anatoka anakuja kwenye maroba ya takataka anachukua chakula anakula. Inabidi sasa tumuulize huyu mkubwa kidogo ambaye anajielewa. Nyie hamjala? Sasa toka mama ameondoka jana hatujala. Kwa mmelala toka jana? Toka tulivyokula jana asubuhi tumelala. Basi baadaye wazazi wao wakapotea kabisa. Kwa ushirikiano wa baba mwenye nyumba, basi inabidi tu tuwaonee imani ya watoto. Unawasaidia kwa kile ulichokuwa nacho. Umepika, unawaita, wanakula hivyo. Nikamwambia kwa mmelala hivyo hivyo? Eh, ndio. Mmeamka hivyo hivyo? Ndio. Ikabidi nikamuite huyu anayejielewa. Namuuliza, anasema ndio. Kweli nikatoka nikaenda kumgongea Karimu. Kumgongea Karimu namuuliza. Anasema kweli hatujatumiwa pesa. Na toka tulivyokula juzi hatujala. Watoto wapo tu wenyewe. Hawa watoto kwa mimi ninavyofahamu, mara kibao ni wanaumwa mpaka wanapona. Hakuna panado, hakuna kupeleka hospitali, hakuna kwenda shule, hakuna anayesoma, hakuna nini. Tukajikusanya wenyewe wamama ambao ni wapangaji wa nyumba hii, tukatoka kwa ushirikiano wa baba mwenye nyumba, tukaenda mpaka ofisi ya kata. Ofisi ya kata tumeenda tukaelezea hiyo shida. Kweli kulikuwa kuna mama pale akatoa unga kiasi, akasema huu unga utawasaidia siku mbili hizi tatu. Nadhani ulikuwa kama sio nusu na robo, ulikuwa sijui kilo. Ulikuwa nusu eh? Basi. Toka hapo tukapewa barua, tukaambiwa nendeni polisi. Kweli tumetoka tumefika mpaka polisi, polisi pale tukaelekezwa, tukaambiwa nendeni dawati. Sisi kama majirani, kitendo kwanza cha hawa watoto kuishi wenyewe sio jambo zuri, kwa sababu ni wanachumba hicho kimoja. Wako watoto wa kiume watatu, watoto wa kike wawili. Chumba kimoja, kitanda kimoja. Ndo wanavyoishi na sio salama. Alafu kingine kwa hao watoto wa kike, mazingira wanaoishi sawa, sisi tupo, lakini sisi ni wapangaji wa nyumba ya pili. Hatujui watoto wanaishi vipi. Kuna muda unaweza ukatoka nje saa 5, saa 6 unakuta watoto wapo wanacheza. Ni rahisi kwa watoto kufanyiwa vitendo vibaya, dunia yenyewe ishaisha saa hizi.
Tueleze.
Tulikuwa tunapata changamoto yani kwa maisha tunayoishi baada ya wazazi kuondoka. Chakula tunapata kwa shida, siku nyingine hatuli, tunalala hivyo hivyo tu. Kwa hiyo hatusomi, yani tulikuwa tunaomba yani kama kuna mtu ana uwezo yani atusaidie.